Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za saa hii mtazamaji wetu, kama unavyojua kawaida yetu, nimerejea tena hapa kuweza kuzungumza nanyi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea la kushikiliwa kwa ndege yetu aina ya Airbus huko Afrika ya Kusini. Nimekuwa mimi nambari moja wa kufuatilia swala hili kama mwanaharakati huru kama mnavyojua, na hii yote ni kwa maslahi ya nchi yetu, na hatuwezi kunyamaza kwa sababu tukinyamaza hawa wahuni wataendelea kumletea shida rais wetu na serikali yake. Mimi nawaita wahuni kwa sababu ni wajinga sana, na nimekuwa ninajaribu kuwaletea dondoo nini ambacho kinaendelea katika hili sakata kwa maslahi ya nchi yetu. Labda leo nakuja kwa namna hii. Hermanus Steyn ni mzee wa miaka karibu 80. Alikuwa anamiliki heka 200,000 Makuyuni Arusha. Mwalimu Nyerere wakati anataifisha na hayati Edward Moringe Sokoine, wakazichukua hizo eka wakambakizia eka 20,000 tu, na wakawagawia wananchi. Na yule mzungu hakuwa na tatizo, lakini alitaka kuleta uhuni. Mwalimu Nyerere akamtia adabu. Alivyomtia adabu akapotea huko, akapotea na akapotea. Sasa wakili wa huyu Hermanus Steyn anaitwa Eric Sikujua Ngimaro, lakini mwingine ndio huyu Dr. Kibuta Ongwamuhana, Kibuta Ongwamuhana, lakini wakili wake wa miaka mingi ni huyu Eric Ngimaro. Sasa nini kilitokea? Baada ya Mwalimu Nyerere kumbakishia hizo eka 20, akawa anazimiliki, anafanya shughuli zake. Baadaye wakati bado kuna mgogoro unaendelea, kuna mtu mmoja aliibuka anaitwa Edward Ngoyai Lowassa. Lowassa akaenda kwa huyu mzungu akamwambia, naomba unisaidie eka 3,000. Hizo eka 3,000 niwasaidie wananchi wangu wa Monduli. Huyo mzungu akakubali. Alivyokubali, alichofanya Mheshimiwa Lowassa yeye akawapelekea wananchi eka 1,000, eka 2,000 akatia mkononi. Ndio Watanzania wenzetu walivyokuwa wanaishi maisha yao. Alivyotia mkononi huyo mzungu. Kwa hiyo chanzo cha huyu mzungu kushtaki sio Mwalimu Nyerere. Chanzo cha huu mgogoro huyu Hermanus Steyn kushtaki ni Edward Lowassa, baada ya kumdanganya kwamba anawapelekea wananchi eka 3,000, kumbe akapeleka eka 1,000. Hapo ndo mgogoro ulipoanza miaka ya 80 huko mpaka leo. Na huyu mzungu alishamkataza advocate huyu Eric Ngimaro kuachana na haya madai na hii kesi. Alimkataza kabisa aachane na hii kesi, na akamwambia, na ilikuwa ni mwaka 2015, alimwambia kwamba mimi sitaki kugombana na serikali, achana na hii kesi, mimi sitaki, na ukiachana na hiyo kesi ninakupa milioni 200. Advocate huyu Mtanzania mwenzetu huyu kutoka Moshi akagoma. Mzungu akasema kama unagoma basi mimi sitaki tena, mimi sitaki hiyo kesi, kama unataka endesha wewe mwenyewe. Alichofanya huyu Eric Sikujua Ngimaro akawasiliana na huyu Dr. Kibuta Ongwamuhana. Kibuta Ongwamuhana ana taasisi ya wakili inaitwa B&E Ako Law. Ongwamuhana huyu aliwahi kufanya kazi pale Mlimani kama sikosei, au kusoma, na alifukuzwa pale, aliondolewa kwa makashfa. Sasa kwa nini linakuja sakata la kushikilia ndege yetu? Baada ya hao wahuni sasa kukaa na labda kwa taarifa yako tu, huyu Ngimaro, Eric Ngimaro ndiye mshauri wa kisheria wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume. Lakini pia huyu ndiye mshauri wa kisheria wa Lazaro Nyalandu. Mimi ninasema tu, maana nimeshaamua kusema, ngoja niseme haya mambo ya wanaomfrustrate rais wetu sio mazuri.
Huyu Ngimaro, huyu Eric Ngimaro ndiye mshauri wa kisheria wa Amani Abedi Karume, rais mstaafu wa SMZ, na ndiye mshauri wa kisheria wa Lazaro Nyalandu aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii, na ndiye mshauri wa kisheria wa baadhi ya vigogo wengi wa CCM. Vigogo, ninapozungumzia vigogo ni vigogo wengi wa CCM. Sasa hili sakata likajaje? Kwa nini ndege yetu ikashikiliwa? Eric Ngimaro baada ya kushauriana na huyu Dr. Kibuta Ongwamuhana, wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Martin Richard Stein. Huyu mtoto huyu Martin Richard Stein sio mtoto wa Hermanus Stein. Mzee Hermanus Stein hakuwahi kuoa na wala hana mtoto. Sasa wakatengeneza affidavit kule kule Afrika Kusini baada ya kukaa huyu Martin Richard Stein ambaye ni mtoto feki wa Hermanus Stein, wakakaa na huyu Ngimaro ambaye ni mshauri alikuwa mshauri na mwanasheria wa huyu Hermanus, wakutana na huyu Dr. Kibuta, wakatengeneza hii sanaa na wakaenda kuandikisha hiyo kesi tarehe 30 mwezi wa 7 2019. Aliyeandikisha hii kesi ni Dr. Kibuta Ongwamuhana akiwa na huyu mtoto feki wa Hermanus Stein. Kwa maana kwamba katika hiyo kesi waliofungua huko Afrika Kusini affidavit, huyu mtoto aliapishwa tu kwenye hiyo affidavit, aliapishwa kijinga na kisanii ili kuweza kushikilia ndege hizi, na maana yao ilikuwa ni kwamba wapige hii hela ili deni ambalo mzungu huyu alishalikataa, wapige hii hela, na ni Watanzania wenzetu. Ndio ujue kwamba nchi hii kama Watanzania wenzetu wasipochukuliwa hatua hatuwezi kwenda. Na hii yote ni visa. Wamekaa vikao kwa watu ambao wanampinga rais wetu, ni vikao vya wazi. Wakaanza kufikiria tutapigaje hela kwenye serikali hii. Kwa hiyo lengo lao ni kupata hizo dola, hizo bilioni 10, sio dola, hizo shilingi bilioni 10 waweze kumsumbua rais wetu kwenye uchaguzi ujao. Kwa hiyo huyu Martin Richard Stein sio mtoto wa yule mzungu kama watu wanavyofikiria. Huyu katengenezwa tu na wasanii. Sasa hii kesi ilisajiliwa tarehe 30 mwezi wa 7 2019 na chemba ya uwakili inayoitwa B&E AKO. AKO ile AKO AKO. Huyu ni Mtanzania mwenzetu anafikia hatua hii, na lengo lao lilikuwa ni nini? Lengo lao ni kutaka shirika letu la ndege la Tanzania lirejee kule kule lilikokuwa. Na kwenye hii saga kuna mpaka baadhi ya wamiliki wa ndege zingine ambazo sasa hivi zinayumba. Siku nyingine nitakuja kuambia. Sasa kesi hii ilifunguliwa, ilikuwa ni kesi namba 28 994. Kesi namba 28 994 ya mwaka 2019 ikifunguliwa na Martin Richard Stein ambaye ni mtoto feki wa Hermanus Stein. Na huyu Martin Richard Stein ametengenezwa na huyu Dr. Kibuta pamoja na huyu Ngimaro. Wamemtengeneza makusudi kwa ushauri wa kina Nyalandu ili waweze kuchukua hizo hela na kuanza kumsumbua Mheshimiwa Rais. Sasa vitu kama hivi mimi ngoja niwaambie. Mwalimu Nyerere alitaifisha hizo eka 200,000 akawagawia wananchi. Baada ya hapo kwenye utawala wa Mwinyi hakuna kilichoendelea. Mkapa akalipa kidogo. Kikwete, kwa sababu hawa yani ile ilikuwa ni dili. Huyu Ngimaro huyu na huyu jamaa Ongwamuhana walikuwa wana watu wao pembeni ambao kazi yao ndio hiyo. Kwa walichofanya wao wakati wa utawala wa awamu ya 4, hawa wahuni wakarejea tena. Wakamtikisa Kikwete, wakamtikisa, wakamtikisa, wakamletea shida, akalipa hela tena. Hizo hela zikaingia kwenye mifuko ya hawa wahuni. Sasa walivyoona Rais Magufuli ananunua hizi ndege, Rais Magufuli anafanya vitu vikubwa vya msingi, anajenga mabarabara, anajenga mareli, anajenga afya huko, amefanya vizuri sana. Wakasema sasa tutapataje pesa? Ndio hii saga. Hili swala ni la kihuni Halina mbele wala nyuma. Alafu nashangaa kuna Watanzania wanadhani kwamba huyu mzungu katushtaki. Ni Watanzania wenyewe. Huyu mzungu ameshaachana na hii kesi na wala hajui wala hafuatilii kabisa hii kesi. Na mimi naishauri serikali wamkamate Nyimaro, Eric Nyimaro, wamkamate kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Haya mambo sio mambo ya kufumbia macho, ni ujinga. Ili swala wananchi mkilijua ni la kipumbavu kabisa. Wamkamate Nyimaro, wamhoji. Na washauri pia serikali, mimi kama mwanaharakati huru, wamkamate Dr. Kibuta Ongwamuhana, wamtafute huyu mtu anaitwa Martin Richard Stein ambaye ni fake, aliyekwenda kuapishwa na hii affidavit ili kupiga hii hela bilioni 10. Kama nchi hatuwezi kuchezewa hivi. Ndio maana mimi mtaniona kichaa kila siku, mnione kichaa tu, mtajua wenyewe. Lakini hatuwezi kuvumilia upumbavu huu. Hivi ingekuwa Rwanda hawa watu, ingekuwa Rwanda, mzungu ameshaachana na hiyo kesi. Tena namwambia kabisa huyo wakili wake, nitakulipa milioni 200, usisumbue serikali. Huyu wakili anakataa. Eric Nyimaro anakataa. Halafu anakuja kukaa na huyu Dr. Kibuta Ongwamuhana pamoja na wakina Nyalandu kutaka kufanya upumbavu wao. Sasa mimi nadhani siwezi kuvumilia na kufumbia macho ujinga huu, na mimi ninashauri kama mwanaharakati huru, kwa sababu haya mambo sio ya kufumbia macho, na huu mgogoro kama nilivyowaambia haukuanza leo wala jana. Lakini kinachosikitisha sana na kinachoumiza akili, kwa nini mgogoro wa mashamba uingie kwenye ndege? Yaani ndege zimeingiaje hapo? Na labda niwaibie siri nyingine. Hawa jamaa, huyu Martin na huyu Nyimaro pamoja na huyu Dr. Kibuta Ongwamuhana, wamepeleka hili shauri lao, limekwenda kwenye viwanja vya ndege vya Uingereza, Afrika Kusini, na aim yao ilikuwa inakamatwa Dreamliner, Boeing 787 Dreamliner ilikuwa inakamatwa, Airbus A220-300 ilikuwa inakamatwa, ile nyingine Airbus A220-300 ambayo si imeandikwa na hiyo ambayo imekamatwa. Sasa haya mambo hatuwezi kuyafumbia macho. Watanzania wenzangu, mimi narudia tena. Mheshimiwa Rais Magufuli hana nia mbaya na nchi yetu. Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli maisha yake yote amekuwa anafanya kazi tangu akiwa mbunge, akiwa waziri mpaka rais. Anafanya kazi kwa kujituma, kwa kujitolea kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wenzake. Lazima tumuunge mkono. Ninawashauri tumuunge mkono. Sasa kwa sababu kuna baadhi ya watu mlikuwa mjui, hiyo ndiyo hali halisi ya hili saga. Na hizo pesa si kwamba ni huyo mzungu, ni Watanzania wenzetu wameplani kuchukua hiyo pesa, wala sio huyo mzungu Hermanus Steyn. Wametengeneza kijana feki, wakaenda kusajili kesi ya Afrika Kusini ili mali zetu zote za Tanzania zikiwemo ndege zikamatwe pamoja na UK. Na nawaambia huyo mkuu wa shirika la ndege Matindi, na kushauri Dreamliner usipeleke UK, London, wataikamata. Hiyo ni plani ya kuliua shirika letu kwa kukamata kwa sama za kimahakama ili nyinyi mkose wateja. Na hiyo yote ni mbinu ya hawa jamaa walikuwa wanaita wanamtandao. Nyuma ya Nyalandu kuna mtu. Utakuta kina Membe, utakuta kina Zito. Ni mambo ya kipumbavu kabisa. Mimi ninasema kwa sababu huu ni ujinga. Mimi nimelifuatilia hili sakata tangu linaanza. Tumetuma mwandishi wetu wa Afrika Kusini, alikuwepo huko, ametuletea document hizi hapa. Ndio ujue kwamba sisi tumedhamiria kumsaidia rais wetu. Watu wengine wanaripoti ujinga ujinga tu, wanafikiri kwamba labda Rais Magufuli anaonea mtu. Sasa mtu kama huyu, kwa mfano, hawa watu hawa wa Tanzania hawa wangekuwa Rwanda, wangekuwa Uganda, wangekuwa Marekani, wangekuwa China, wangepona? Wangeachwa hawa? Hawa angekuwa Mwalimu Nyerere mwenyewe, angewaacha hawa? Kwa hiyo msifikiri ili swala ni jambo dogo. Economically na kibiashara wameshaiua shirika la ndege la Tanzania, kwa sababu watu wataanza kulidharau. Kama hivi. Kwa nini tufikie hapo? Na kwa nini Watanzania tuache hawa wajinga? Au ni wapumbavu kabisa hawa? Yaani wanaenda kushikilia ndege kwa jambo ambalo halina kichwa wala miguu kwa sababu ya dili, mambo ya madili ya kwao. Sasa hiyo ndo hali halisi ilivyokuwa. Huyu Martin Richard Steyn ambaye ndiye aliyoshikilia hizo ndege na akaenda kuhapa mahakamani, na kwenye hiyo affidavit linaonekana jina lake, Ambaye katengenezwa ni feki. Narudia tena, ni feki. Hii ilikuwa ni pesa inapigwa, sio kwamba inaenda kwa huyu mzungu. Huyo mzungu ameshaacha kazi zake, na labda ngoja niwaambie watu, tulikuwa tunadhani kwamba kumbe anakujaga hata Arusha. Huyo mzungu hata Arusha, na hata wiki mbili zilizopita alikuwa Arusha. Huyu Martin Stein sio mtoto wa huyu mzungu, na yeye mara nyingine anaishi Kenya, wakati mwingine anakuja Tanzania pia. Na Nyalandu anamjua, Dr. Kibuta anamjua, Ngimaro anamjua. Naomba serikali isiwachekee hawa watu, iwakamate, iwahoji na iwaulize kwa nini wametia hasara shirika letu, kwa nini wamedhalilisha nchi yetu, kwa nini wamemdhalilisha rais wetu, kwa hii mipango ni nani yuko nyuma yao? Hii mipango nani kawatuma kufanya haya mambo ya kipumbavu kama haya? Ni nani kawatuma? Sasa mimi kama mwanaharakati ninashauri kwa nia njema, siwezi kuona rais wangu anadhalilishwa mimi nisiseme. Nitasema na nitawataja watu wote walioko nyuma ya hili saga. Kuna watu wengi tu wako ndani ya CCM, kwa sababu huyu Dr. Eric Ngimaro anashirikiana na vigogo wengi wa CCM, majina yao yote ninayo. Kwa hiyo msifikiri ni jambo dogo. Tukisema mnasema huyu anasema watu, anaonea watu. Hivi swala kama hili unaweza useme kwenye swala kama hili kweli? Unasema anaonea mtu? Hii nchi ikisambaratika watu watakuwa salama? Au ndege zetu zikisusiwa na nani watu watakuwa salama? Kwa hiyo kuna watu wameplani Rais Magufuli afeli, ndio plani yao. Na ni watu wako ndani ya chama chake na ni watu wako ndani ya serikali yake. Lazima tuseme. Lazima tuseme. Tutaachaje kusema mambo kama haya kijinga haya? Watu wanaenda kufungua kesi feki kwa kisingizio cha kijinga. Ndege yetu inazuiwa na kudhalilishwa dunia nzima. Vyombo vyote vya habari vya dunia nzima wametangaza. Halafu wanasheria wanatoka Tanzania wanakwenda South Africa kufuatilia ndege kwa kesi ya kipumbavu kama hii. Haina kichwa wala miguu. Nawashukuruni sana, asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.